Yes Tanzania, mambo vipi? Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibu sana kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Lakini hii ni platform ambayo imejikita kuweza kutangaza na kuuza bidhaa halisi za Watanzania. Pia tunajihusisha na utengenezaji wa matangazo ya sauti kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Kama una uhitaji na vitu kama hivyo, unaweza kutucheki. Namba yetu ya simu ni 0653283890. Lakini leo Business Battle, battle fulani la uhakika inapewa nguvu na Bwana Makazi Plus. Hawa ni wauzaji wa viwanja, project mbalimbali za viwanja kutoka Vikindu na maeneo mengine, lakini sasa hivi kuna project ya Vikindu ambayo inaendelea, ambayo ina viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50, na viwanja hivyo vina bei tofauti tofauti, lakini vyote vinalingana ukubwa, au sio mdau wangu wa Thejinnaz? Na kama unataka kujenga kule, ndio sehemu ambayo vijana wengi wanatakiwa kuanzia maisha, kwa sababu ni sehemu nzuri na iko karibia na Vikindu Center kabisa. Unaweza ukapata kiwanja chako kwa milioni 3, milioni 2 na milioni 1.5. Sasa unakwama nini mdau wangu wa Thejinnaz? Tumia namba yangu ya simu hiyo hiyo ili kusudi mimi nikupeleke moja kwa moja sehemu ya tukio ambapo viwanja vinapatikana. Lakini mimi nilikuwa nataka kuuliza kitu kimoja mdau wangu wa Thejinnaz, kwamba hivi mtoto wa nje ni dhambi? Ukisikia baba fulani ana mtoto wa nje inakuwa kama dhambi kwenye maisha yake, au ni kitu gani wewe huwa unapata kwenye kichwa chako ukisikia kitu kama hicho? Eti naomba uniambie. Lakini kufuatia kile kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kinachomhusisha Nahreel kutoka Navykenzo, huyu ni moja kati ya wasanii wa muda mrefu ambaye anafanya vizuri kabisa akiwa na mke wake. Ni kapo ambayo imekaa kwa muda mrefu bila kusikia ugomvi wa aina yoyote ukitoka nje ya nyumba yao na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo imeonekana kuwa inatambaa skendo kwamba mshikaji ana mtoto mwingine nje, na baadhi ya blog zilikuwa zikiendelea kumposti kwamba Nahreel amepita nje na vitu vingine kama hivyo na nini na nini, vitu kama hivyo. Lakini Nahreel ameamua kuliweka sawa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika yafuatayo: kutokana na habari zinazosambaa kwenye blog mbalimbali na watu mbalimbali maarufu pia wamekuwa wakiposti bila kuwa na ushahidi wowote, hizi habari sio za kweli. Nina watoto wawili na Gold Navykenzo pamoja na Jamaica Navykenzo. Nimezaa na mwanamke mmoja Haika Navykenzo. Kuweni makini mnapotoa habari. Familia yetu haiendekezi umbea, ila mnavuka mipaka. Huyo ni Nahreel mwenyewe, producer, msanii, pia ni jamaa ambaye anajihusisha sasa hivi na mambo ya soka. Anajaribu kukuza vipaji vya mpira sasa hivi baada ya kupambana sana kwenye game na kupata matunda yake kibao. Sasa hivi anaelekeza nguvu zake kwenye soka na vitu vingine kama hivyo. Ni jambo la heri sana na anapaswa kupewa sapoti kubwa sana. E bana, wewe mdau wangu wa Thejinnaz, nitaka tubato kuhusiana na hicho kitu. Wewe unatambua nini ukisikia baba fulani ana mtoto nje, au mtoto wa nje anakuwa ni mtoto wa aina gani? Ni haramu au ni nini? Hebu tubato kuhusiana na hilo ili tujue ni nini cha kufanya unaposikia kwamba fulani ana mtoto wa nje. Unadhani pale Haika hajamshika kooni vizuri vizuri, ndio maana jamaa ameamua kukimbilia public na kunyosha mikono kwamba hizo taarifa mimi sihusiki nazo. Unajua wanawake sasa hivi wamekuwa wakali, usipokuwa makini unaweza ukawa unajikuta unachezea, na wanaume wengi hawawezi kuongea siri zao za ndani ambazo zinakuwa zinawakabili. Wanaume wengi wanakufa na tai shingoni au na pesa mfukoni kawa chaga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo na imani kabisa jamaa atakuwa amebanwa vilivyo, ikabidi aipeleke hii taarifa kwenye mtandao wake wa kijamii na kujisalimisha. Lakini ni jambo zuri kwa sababu kupoteza amani yako kwa kitu ambacho sio cha kweli huwa inauma sana sana. Kwa hiyo alichokifanya pia ni fresh ili kusudi kuweka mazingira yote sawa. Waliokuwa wanasema kwamba ana mtoto wa nje wajue sio kweli. Pia hata ndani kama mama alikuwa ameshaanza kupata viulizo kichwani, ajue kwamba hiyo sio michongo yake na vitu vingine kama hivyo. Yeye bado anaendelea kulitumikia penzi lake kwa akili zake zote na nguvu zake zote, na ni jambo la heri sana ukimwona mtu ametulia na mtu mmoja, kwa sababu magonjwa ni mengi sana sasa hivi. Unaweza ukashindwa kutimiza ndoto zako kubwa unazokuwa unazipanga kila siku kwa sababu ya kitu kidogo. Starehe ya muda mchache inaua ndoto zako zote. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini kama Nahreel anavyoendelea kucheza ndani sana kuliko nje, na ikitokea skendo zozote za nje anazizima, yeye hapendi umbea. Kwa hiyo wale wote mnaomzushia bwana Nahreel Navykenzo, embu acheni mara moja, braza hapendi michongo hiyo, au sio wadau wangu? Lakini kama huja subscribe account yetu ya YouTube, fanya kufanya hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Bana, naamini wako Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Bana, mpaka wakati mwingine tena, chao.